Zamani tunaona kama ni zamani sana, tulikuwa tukienda Kitui DCC tunabeba kitambaa ikiwa imetumbukizwa ndani ya maji, kwa ndio tukifika Kitui tukae mahali tujipanguze mchanga kwa uso, ndio tutokezee kwa town siku hizo. Leo kwa sababu ya kukaa kwa serikali tuko na lami ya kilomita 147. Rais wetu ako serious sana na maneno ya stima ya Kitui South. Ametupatia milioni 245 ya stima. 285 million for electricity for Kitui South. Leading you. Kama ingekuwa nikuwe na amani katika siasa, ningesema niingiane na Wakamba wale wengine. Tukae hapo. Ndio sababu nisipigwe. Lakini mimi nikipigwa mnapata vitu. Afadhali nipigwe kisiasa lakini niwaletee lami. Afadhali nipigwe kisiasa niwaletee stima. Kwa hivyo DCC usiwe na shaka. Tufanye kazi pamoja, tushikilie serikali yetu, tuhakikishe tumewekewa hii waya kutoka hapa Umbe kwa mlima iteremke Mutha iende huko Kitui North. Watu wetu waache kuumia kwa sababu wanyama wanasumbua sana. Juzi tulipatiwa milioni 52 na tumewaambia hiyo pesa haitoshi. Watu wetu wameumia sana kwa sababu ya mashamba yao kuharibiwa na wanyama. Hata tuko na watu wetu ambao wamekufa. Tunataka wafanyiwe compensation na rais wetu amekubali. Siku ile tulikuwa pale na secretary wa wildlife alituambia hiyo pesa italipwa kabla ya mwaka wa 2027, kila mtu atakuwa amelipwa. PS wewe ni rafiki yangu. PS wetu wa stima, nataka kukuomba utuletee transformer yetu ile ya hapa Ekani. Tunaitaka, tunaitaka. Kwa kweli miezi 5 ni miezi mingi sana PS. Nimekuomba rudisha. Hata kama itang'olewa wapi iletwe hapa, sisi hatujali. Tunataka tu transformer ikuwe wapi? Hapa. Na vile unaona hospitali zile zingine ziko kule Kaliani, hapo watu wanaumwa na nyoka. Lakini dawa ya nyoka iko huku Kanziko. Na ukikuja huku Kanziko, huku Ekani unapata pia hakuna stima, inabidi huyo mgonjwa aende mpaka Mutomo. Kwa hivyo tunataka hapa Ekani kuwe na stima na hapo Kaliani kukuwe na stima. Kaliani ni katikati ya mlima na hapo iko nyoka. PS tunataka hiyo stima iwake. Wewe mama, kama uko hapa na huwa unapigwa usiku na bwana yako, anza kujipanga. Kama wewe ni mama na uko hapa na unachapwa na bwana yako, uanze kujipanga. Kwa sababu leo atakupiga hapa kofi moja ma uende chini, kesho akupige mguu uende widua, kesho kutwa akupige mahali pengine, siku ingine atachukua kisu akudunge. Wacha watoto wako. Mimi nataka kuomba akina mama, kama unajua wewe huwa unachapwa na bwana yako, ujifiche, utoroke, kwa sababu siku moja atakuua. Na tunasema hivyo kwa sababu tumeona watu wameuawa, wameacha watoto wao. Wazee tenyo muhulano olekeretike wani mundu ungi muno muno ti mume mbaituni no mweka kutubuwa mbaito. Wazee mnaweza acha kuchapa wamama haki, na vile tunawafanyia vizuri, tunawapikia, tunavaa nguo mzuri ndio mtuone, tunatafuta manukato ndio tuwe na harufu nzuri.